Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, shabiki wa Hamisa Mobetto ambaye anajulikana kwa jina la Strong Icon na Hamisa Mobetto mwenyewe. Moja kati ya video ambayo aliposti shabiki huyu akizungumza kuhusiana na watu kwa nini wanamchukia sana Hamisa Mobetto, akatoa sababu zake ambazo anaamini hizi ndo sababu ambazo zinawafanya watu wamchukie Hamisa Mobetto. Lakini ukitazama video ile ukasikiliza alichokizungumza, kwa waliosoma Cuba watakuwa wameelewa alikuwa anazungumzia anaizungumzia familia ya Diamond Platnumz kwa ujumla. Shabiki yule alidai ya kwamba familia ya Diamond Platnumz inamchukia kwa sababu tu Diamond Platnumz hampati kimwili, lakini pia mafanikio yake yanasababisha waendelee kumchukia, waendelee kupandikiza chuki vizazi na vizazi. Nadhani ulitazama video ile hapo chini kwenye content ya hapo chini, lakini hapa tuna Mange Kimambi. Mange Kimambi yeye amekuja naye pia akakomenti kwenye ukurasa huu wa Strong Icon baada ya kuposti video ile akizungumzia pia na yeye jambo lile lile ambalo shabiki huyu amelizungumza. Mange Kimambi yeye alikuja akatia maoni yake akisema ya kwamba kasema ukweli dada wa watu. Huyu ni Mange Kimambi sasa. Kasema ukweli dada wa watu, kasimama mwenyewe na kasubutu. Wanaomchukia ni wivu tu, walijua hatafanikiwa bila wao. Mungu hatoki kijijini kwenu. Haleluya. Moja kati ya ujumbe ambao Mange Kimambi aliamua kuandika kupitia ukurasa huu wa shabiki huyu wa Hamisa Mobetto ambaye anatumia kwa jina la Strong Icon. Anadai ya kwamba ni kweli wanaomchukia waliamini kabisa Hamisa Mobetto atafuria hata kuwa na maisha haya ambayo anayo kwa sasa. Ni moja kati ya sababu kubwa sana ambayo inasababisha waendelee kumchukia. Lakini baadhi ya mashabiki wao wamekuja wakaendelea kusimama na familia ya Diamond Platnumz wakidai ya kwamba chanzo cha kumchukia Hamisa Mobetto ni baada tu ya kuingilia penzi la Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, na wala sio hayo ambayo nyie mnayazungumza. Mashabiki hawa wameendelea kulumbana humu kwenye komenti. Baada ya komenti hii ya Mange Kimambi, kuna mtu huyu hapa alikuja akasema kwamba mafanikio ni kitu gani? Mbona ya kawaida tu na tunayaona. Mbona kina Nandy walifanikiwa lakini hawana chuki kama hizi? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakuna mwanamke kasimama peke yake, behind tupo sisi wanaume tunaotoa pesa. Hakuna mwanamke ambaye anaweza kusimama peke yake. Shabiki huyu hapa alikuja akaandika hivyo, behind, nyuma ya pazia lazima kuwe na mwanamke ambaye, kuwe kuna mwanaume ambaye anatoa pesa. Acheni kusema kasimama peke yake. Acheni kusema kasimama peke yake. Mnaposema anaishi kwenye apartment, ujue kabisa kuna mwanaume ambaye analipa kodi. Kuna mwanaume ambaye analipa kodi, kuna mwanaume ambaye ananunua, kuna sponsor ambaye anamnunulia gari na mambo mengine. So fact ni kwamba no, hakuna mwanamke ambaye anaweza kusimama peke yake bila mwanaume nyuma. Ni kwamba ukweli ni kwamba hakuna mwanamke ambaye anaweza kusimama peke yake bila mwanaume nyuma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kawezeshwa na mwanaume, wacha kuropoka wewe dada. Kawezeshwa na mwanaume, acha kuropoka wewe dada. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama unamkubali Hamisa Mobetto basi gonga like hapa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii nadhani ni kubwa kuliko. Ni kweli familia hii imekuwa ikimchukia sana Hamisa Mobetto, sababu ni Diamond Platnumz kushindwa kumpata kiurahisi, kushindwa kupata huduma za Hamisa Mobetto, ndio maana ameendelea kupandikiza chuki na kukataa mtoto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa bila sapoti ya hao watu angefikaje kwanza? From your information, bila sapoti ya hiyo familia ambayo mnaizungumzia angefikaje hapo? Namshukuru Mange kwa kuataki baadhi ya watu kumtetea yeye eti na Yeye ana data information, alafu ikaweje Rick Ross anabomoa jumba la bilioni 88? Sasa hivi si angekuwa na magorofa Kariakoo? Kama kudeti international ni kutoboa. Amshukuru Mange Kimambi. Hapa nadhani alizungumzia kuhusiana na Rick Ross baada ya kubomoa mjengo wake, kwa sababu kuna kipindi ilisemekana Hamisa Mobetto na Rick Ross ni wapenzi, ila hii issue mimi sikufikiria kama ilikuwa official sana, kwa sababu wale nadhani walikuwa ni mabalozi wa kinywaji cha Belaire ambacho Rick Ross nadhani ndo atakuwa ni balozi mkuu wa kinywaji hicho cha Belaire, na Hamisa Mobetto ni moja kati ya mabalozi ambao wanapatikana hapa Tanzania wa kinywaji hicho cha Belaire. Nafikiria wawili hawa walikutana kwa sababu ya ubalozi huo. Sifikiri kama waliingia kwenye mahusiano in deep, lakini ni maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa tu, lakini ni baadhi ya maoni ya mashabiki mbalimbali baada tu ya kuendelea kuiataki familia hii ya Diamond Platnumz.